الحمد لله الذي أحصه لقدرته من يعبد، ولعظمته يسجع ويركع ويسجد، ولطيم مناجاته يسأل العابد ولا يغضد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. إذا قصد بالعمل سوء العبد فإنه يقصد سبحانه. سبحانه كرمه السياح، ولا يحتاج إلى أن يقال جدجد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد. من شبه أو عقل فلم يرشد. ما جاء في القرآن قبلناه، وما جاء في السنة فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. ألا كيف اعتقاد يا أهل الخير؟ فإن سليمان تفقد الطير وقال ما لي لا أرى الهدهد. أحمده سبحانه وتعالى، وأشهد أن لا إله إلا الله، وهو الذي وصف نوحا بأنه كان عابدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، ومحى الظلمة وكشف به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين فناديناه أن يا إبراهيم Qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin. Wafadaynahu bidhibhin 'azim. Sadaqa Allahu al-azim wa balagha rasuluhu nabiyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa razikuna min ash-shahidin wash-shakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Waislam, historia yetu ya leo imwanze Nabii Ibrahim, ambaye mila za Ibrahim ndio mila za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeambiwa wattakhadha millata Ibrahima hanifa. Kama kuna mahala pa kuchagua mila ya kuifuata, basi ni millatu Ibrahim. Na ukimtizama min warai Ibrahim katika ibada na manasik alizotuonyesha, basi zinakubaliana sawaan bisawiya na ibada ambazo zimefungamanishwa na Waislamu leo. Na Mtume siku moja aliwahi kufuatwa na masahaba wake, wakamwambia, ya Rasulullah, nahnu na'lamu kaifa nusallimuk, sisi masahaba wako tunajua namna ya kukusalimia, walakinna la na'lam kaifa nusallik, lakini hatujui namna ya kukusalia. Dullana ya Rasulullah, basi tufunze ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akawafunza, akawaambia niswalieni kama namna ifuatavyo: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Fahakadha tusalluna alayya, hii namna ndiyo mtakayoitumia nyinyi kunisalia mimi mtume wenu. Na hiyo ndio ikawa salatu ala nabi. Waman salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashara salawat, na yeyote atakayenisalia mimi mara moja tu, basi Mwenyezi Mungu anamsalia mara 10 mtu huyo. Kwa nini tushiwe au tuishiwe kumsalia mtume? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallaka Allah 10 salawat. Salla alaika Allah 10 salawat. Mungu kakusalia wewe mara 10 kwa kitendo cha kumsalia mtume mara tatu. Man jaa bilhasanati falahu asharu amthaliha. Wewe kwa hivyo ulichokifanya Mungu yeye karudisha mara 10. Basi katika salatu ala nabii, ile salatu al-kubra, tunamtaja Nabiyullah Ibrahim kwamba tumekubali mila za Ibrahim kuwa ndio mila za Uislamu. Na hata tukisali tunasemaje? Kama maneno aliyosema Nabii Ibrahim yale yale ndio tunaosali katika sala. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wa ana awwalu minal muslimin. Mtu anasimama anasema maneno haya, hanifan muslima wa ana awwalu minal muslimin, mimi ni mnyenyekevu wa Allah subhanahu, na tena ni katika miongoni mwa Waislamu. Na Waislamu wameambiwaje na Allah? Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wana kheri nyingi sana, hawatakuwa na hofu wala huzuni kwa kuzisalimisha nyuso zao mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa wameitwa Waislamu. Nabii Ibrahim alikuwa ni Muislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kichagua mila nyingine isiyokuwa ya Uislamu, basi utakula hasara maisha yako yote duniani, na uko kwa Mungu hasara yake ni kubwa zaidi. Watu wanaitwa katika Uislamu, njooni. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humu as-sufaha walakin la ya'lamun. Wa idha qila lahum wa idha laqu alladhina amanu, kuna baadhi ya watu wakiwaona watu wenye iman wenye mila za Uislamu, amanu qalu amanna, nao wanapeleka nyoyo zao wakisema na sisi tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim. Wapeni taarifa kwamba wao wanafanya mzaha kwa Waislamu kukaa nao na kudanganya ya kwamba wao ni Waislamu, basi Allah anawafanyia wao huo mzaha. Si hawataki kujibebesha mila alizotuachia Mtume, millata Ibrahima hanifa. Wao wakawa na mila zao walizojitengenezea kwenye maisha yao. Basi Mwenyezi Mungu anasema Allahu yastahzi'u bihim, Allah anawafanyia wao mzaha. Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, wanamdanganya Mungu lakini Allah anawadanganya wao. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kwenye sala utakuta wanasali kivivi vivu, halafu wanajinasibisha na Uislamu. Qamu kusala, Mwenyezi Mungu anasema wakisimama kwenye sala, idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu, hawana sifa hiyo. Nabii Ibrahim alikuwa ni mtu mara kadhaa, mara nyingi akionekana anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhakkar ayuha almuslim, indama tulqiya Adam au indama ulqiya Ibrahimu fi an-nar, madha qala? Hasbuna Allah, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Alipotupwa Ibrahim, indama yulqa au indama Tulqi Adam au tulqi Ibrahim min nar, alipotupwa katika moto na wale mabwana, Ibrahim alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, najipeleka kwa Allah anitoshe mimi Mwenyezi Mungu pweke aliyetawala neema zangu. Allah aliuambiaje moto wakati ule ule, mtu ambaye alikuwa ulimi wake rataban bidhikrillah, umelainika kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ewe moto wewe, moto wewe, Allah anauamrisha moto. Yukallimu an-nar allati la tatakallam, anausemesha moto ambao hausemi. Walakinna bi'izzatihi wa mu'jizatihi wa sha'nihi yumajjidu nafsahu wa yu'azzimu sha'nahu liqudratihi ala ma la yaqdiru alayhi siwahu yukallimu ma'a an-nar, anazungumza na moto. Kulna ya nar, tumeuambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi, kuwa salama kwa Ibrahim. Fakanat an-naru bardan wa salaman ala Ibrahim, moto ukawa baridi na salama kwa Ibrahim. Kana lisanihi rataban bidhikrillah, ulimi wake ulikuwa ukimtaja sana Allah. Sasa yule anayejinasibisha na Uislamu halafu hana milla alizoziacha Mtume, millata Ibrahima hanifa, basi hakuna shaka ulimi wake utakosa rataban bidhikrillah,
Una ulimi wewe, una ulimi
utakosa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari ya Isra wal Mi'raj, alipofika katika mbingu ya saba, raa Ibrahim, alimkuta pale Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wa azka salam, mulqan an dhahrihi, akimkuta nyuma ya mgongo wake.
94 ulimwengu umezaliwa 72 sauti yao iko.
Alimkuta nyuma ya mgongo wake Ibrahim. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsogelea, akaambiwa na Jibril, hadha abuk, huyu ni baba yako Ibrahim, fasallimu alaihi, msalimie. Fasallama alaihi, akamsalimia. Baada ya kumsalimia akamwambia marhaban bilibni salih, marhaban binabii salih, karibu mwana mwema, karibu mtume mwema, karibu. Akamwambia undhur ila hadhihi thamarati ya Muhammad, ona haya matunda huku, ona. Laqad ratabat bidhikri haulai ummatak, haya yamemea kwa sababu ya dhikri za watu wako. Waambie mimi ninawasalimia. Uqri'u li ummatika salam, wape ummati wako salamu Muhammad. Ayulayina alsinatahum bidhikrillah, wazilainishe ndimi zao kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazilainishe hizi ndimi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bitahlili watakbiri watasbihi watahmidi, zote hizo zikithirishe, kwa sababu huku ambatat nabatan, huwa kuna mea mimea ya kumea na yenye kutosheleza kwa sababu ya dhikri zao. Kwa hiyo Waislamu, hii ni salamu kutoka kwa Nabiyullah Ibrahim ambaye yeye tunafuata mila yake kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na hapo mbele biidhnillahi taala kuna mwezi unaitwa Dhulhijja, mwezi ambao ndani yake kuna hizo ibada nyingi ambazo tumezichukua kutoka kwa Nabii Ibrahim. Mwezi huu tumeambiwa una matukufu makubwa. Wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, wamtaji Mwenyezi Mungu sana katika masiku maalum, ay ashri Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Mtume anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Mas'ud, ma min al-ayyam, hakuna masiku yoyote yale ambayo munaishi ndani yake, Alamalu salih ahabba ila Allah, matendo unayoyafanya yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min ayami ashri Dhilhijja, kama masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Yale matendo ikiwa ni kusoma Qur'ani, ikiwa ni kufunga, ikiwa ni kutoa sadaka, ikiwa ni kuhiji, ikiwa ni zaka, ikiwa ni muamala mema, ikiwa ni sulhu baina nnas, ikiwa ni usuhba, yani yale matendo mazuri yoyote unayoyatambua wewe, kama ni tauba, basi ahabba ila Allah. Na kimetumika ahabba, yani ahsan min alhasan, ni bora zaidi kuliko kilicho bora. Ahabba ila Allah, yanapendeza zaidi. Wa inna Allaha jamilun la yuhibbu illa aljamal, inna Allaha jamalun la yuhibbu illa aljamil, inna Allaha tayyibun la yuhibbu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu ni mzuri, hapendi isipokuwa kizuri. Basi katika mwezi huo tuingiao, matendo yake yafanywayo ndani yake, ahabba ila Allah, ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anauliza, wala aljihadu fi sabilillahi ya Rasulallah, hata hii jihad na jihad umetuambia mambo makubwa katika jihad, mpaka jihad fi sabilillah haina ubora kuliko matendo atakayoyafanya mtu katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu jihad, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Kuna mambo saba anapewa mtu. Yo, mtu ambaye atakuwa yupo katika jihad fi sabilillah, akafa kule katika jihad fi sabilillah, Mtume anasema huyo anaweza akawa bora zaidi. Wala aljihadu fi sabilillahi ya Rasulullah, hata jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata hiyo jihad katika njia ya Allah, illa, isipokuwa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi wa lam yarji'u min dhalika bishai'in, mtu amekwenda kwa nafsi yake na mali yake kwenye jihad, hakurudi na chochote, hakurudi yeye, haikurudi mali yake. Huyu anaweza akawa bora zaidi kuliko yule ambaye atafanya matendo mazuri katika masiku 10 haya. Mtume akasema ma a'dhamu ayamin inda Allahi wala uhibbu ilayhi fihinna min ayami al-ashri Dhilhijja, hakuna masiku bora matukufu, a'dhamu laisa adhim, a'dhamu makubwa zaidi, bora zaidi. Na Mungu kayapia masiku haya, walfajri wa layali al-ashr. Mwenyezi Mungu anasema wa layali al-ashr, kuna wau al-qasam, yani inna Allaha la yuqsimu hatta idha kana al-amru jathiman au jalilan. Na ukiona mahala Mungu ameapa, basi tambua kwamba Mwenyezi Mungu hapi jambo ovyo ovyo, jambo hilo litakuwa lina matukufu. Inna Allaha yuqsimu ala a'dhami al-umur. Wenye kusema Mwenyezi Mungu huapa katika mambo yenye matukufu makubwa. Wadduha wal-laili idha saja, ina miezi maalum. Sasa yule atakayefardhishiwa, atakayepata hiyo faradhi ya hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, ajitenge na mambo ya kusema uovu, kusema uongo, kufanya matendo machafu, asifanye ufasik, wala asilete mijadala ambayo haina maana katika hija. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, mukifanya cha kheri Mwenyezi Mungu anakitambua, kwa sababu Allah anataka nini? Wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a, Na mkimtii Mwenyezi Mungu vizuri na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hapunguzi chochote katika matendo yenu. Waislamu, hebu leo tuende katika hii miji miwili ambapo ibada ya hija imekuwa mukhtasun bihima, baina ya mji wa Makka na mji wa Madina. Na safari yangu kukupelekeni huko katika ardhi ya Makka na Madina, ardhi ya Saudia, nataka twende tukalijenge Al-Kaaba na nataka twende tukajenge nyumba au masjidi ya Mtume Muhammad pale Madina, Masjidu Nabawi. Tuzungumze historia zimeujenga vipi, au historia imejenga vipi Kaaba, historia imejenga vipi Masjidu Nabawi pale Madina. Kaaba lina muda mrefu nyuma, na bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba dunia, lakini akaiwekea kitovu chake mahala ambapo ndio mwanzo au maoteo ya ile dunia yenyewe. Kunataka tuanze hapa Waislamu. Mwenyezi Mungu alimchukua Adam, alimwishisha peponi, tunatambua, na baada ya muda wakatolewa kule peponi, wakaletwa zao ardhini. Ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Nendeni duniani huko, yeyote atakayefuata uongofu wangu, kauona uongofu akaufuata, basi mwenye kufuata uongofu wangu hataishi na maisha ya hofu wala huzuni. Na mwenye kukufuru huko duniani akaacha kufuata njia nimemuongoza na akafanya njia za ukafiri ndiyo njia zake, ulaika ashabu nar hum fiha khalidun, watakwenda kuishi motoni. Basi Adam aliishi hapa duniani, yeye aliangushiwa Jidda, mke wake akaangushiwa katika ardhi ya yeye aliangushiwa Hindi, mke wake aliangushiwa katika ardhi ya Jidda pale Makka. Na wakaja wakakutana mwezi 9 Arafa, katika sehemu inayoitwa Arafa. Pale ndipo alipokuja kukutana mwezi 9 Arafa. Arafa Adam zaujatahu, Adam amemtambua mke wake mahala hapa, ndio pakaitwa Arafa. Pana makubwa katika uwanja huu wa Arafa. Ni sehemu ambayo mahujaji huwa wanavaa rubega, ni sehemu ambayo mahujaji huwa wanakaa tahta shamsu lamia, ni sehemu ambayo yudhakiru lhaj annahu qad waqafa fi llahi yawma alqiyama. Ni sehemu inayomkumbusha hujaji kwamba leo mimi nimesimama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watakuja kusimama watu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapa panapoitwa Arafa. Wao wakisimama Arafa, sisi huku tulikuwa hatukwenda tunafanya ibada ya hija ya saumu ili kwenda kuandamana nao katika hizi ibada. Sasa Nabii Adam alipokutana na mke wake pale Jidda, waliishi na Mungu akawafundisha namna ya kufanya jimaa. Mungu alipowafundisha jimaa, wakaanza kupata watoto. Wakazaliwa watoto takriban, na walipatikana watoto 40, wa kike wakiwa 20 na wa kiume wakiwa 20. Watoto wale ikapitishwa sunna, ikawa la maulud illa wulida ma'ahu jaria, ikiwa mwanamume akizaliwa basi uzaliwa na mwakike, na mwakike akizaliwa uzaliwa na wakiume. Basi ikawa wa jioni anamuoa asubuhi, wa asubuhi anamuoa wa jioni. Hii ilikwenda kwa muda ule. Tulizungumza katika Qisasul Quran, katika kisa cha Nabiyullahi Adam kwa watoto wake wawili Habil na Qabil. Walipatikana hawa kile kipindi ambacho kulikuwa kuna mzozo baina yao watoto wawili hawa Qabil na Habil. Kipindi kile Nabii Adam alirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rab, innahuma yatanazaani an amrihima, hawa watoto wangu wawili wanazozana katika jambo lao, fahkum bainahuma ya Rab, Hebu hukumu baina ya watoto wawili hawa. Qabil anataka muoe dadake mwenyewe wakati sio sunna, na Habil anataka kumuoa dadake Qabil, lakini hicho kitendo kimezuilika kutokamana na Qabil kukataa. Sasa uhkum bainahuma, hebu lete hukumu yake Mwenyezi, lete hukumu yako Mwenyezi Mungu. Allah akamwambia Nabii Adam, ya Adam, ala ta'lam anna li baitan fi dunya kama ja'altu li baitan fi samaa. Hivi hujui Adam kwamba mimi hapo duniani nina nyumba kama nilivyojijalia nyumba huku mbinguni? Ala ta'lam anna li baitan fi dunya kama ja'altu li nafsi baitan fi samaa. Hivi hujui kwamba duniani nina nyumba kama nilivyojalia kuwa nina nyumba huku mbinguni? Mbinguni kuna nyumba yake Allah. Wal baitul ma'mur was-saqfil marfu'. Walbait alma'mur, saqf almarfu', yani kuna nyumba inaitwa Baitul Ma'mur. Nyumba hii Mtume alikwenda Isra wal Mi'raj, aliiona nyumba hii. Anasema Mtume, yadkhulu fihi kulla yawmin 70,000 malakin wa idha dakhalu lam yakhruju ila an taquma as-saa. Kila siku katika nyumba hiyo ya Allah wanaingia malaika 70,000. Subhanallah, malaika 70,000 wanaingia katika nyumba hii ya Allah, Baitul Ma'mur. Na wakiingia hawatoki mpaka kiyama kitasimama, na kila siku lazima waingie. Subhanallah. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdi wal malaikatu min khifatihi. Malaika wakiingia mule, yusabbihuna Allah wa yuqaddisunahu, wanamsabbih Allah, wanampwekesha Allah, wanamtukuza Allah. Ndio maana walimwambia kile kipindi Mungu anataka kumuumba Adam, walimwambia vipi malaika? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sisi tunakusabih Mola wetu, ona haujatosheka, haujaridhika na sisi mpaka ujalie kiumbe mwingine, hawa malaika. Basi Allah anamwambia nimejalia nyumba ardhini, fati bihi, hebu iendehe nyumba yangu hiyo. Faarshadahu Allahu ila baitihi, Mwenyezi Mungu akamuongoza mpaka mahala ambapo nyumba yake ipo. Zilikuja aqwali ulama wa hum yakhtalifuna fiha, maneno ya waulama na walikhtilafiana katika hilo. Awalu man bana baitullah fi dunya almalaika, wa mwanzo walioijenga nyumba ya Allah duniani ambayo ndio Kaaba ni malaika. Thumma Adam, thumma Shith, thumma Ibrahim wa Ismail, thumma Jarham, thumma Qusay, thumma Quraish, thumma Abu Abdullah ibn Abdullah ibn Abbas, thumma Abdullah ibn Zubair, thumma Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wametajwa hawa kwamba hawa ndio watu waliojenga Kaaba au waliokuja kuijenga ile Kaaba vizazi na vizazi. Wa mwanzo alikuwa ni malaika, thumma Adam, kisha Nabii Adam. Alhasil kwamba hapo akafika mahala iko alama ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu qarraba qurbana, kazipeleka zile qurban, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ikakubaliwa ya mmoja, mwingine haikukubaliwa. Kisha Nabiyullah Shith. Nabiyullah Shith ni mtoto wa Adam. Shith ibnu Adam, mtoto wake wa mwisho Nabii Adam. Wengine wanasema mtoto wa mwisho Nabii Adam akiitwa Abdul Mughith, lakini alhasil kwamba Shith ni mtoto wa Nabiyullah Adam, na huyu ndio aloleta vizazi vingine vyote. Kwa hiyo watukufu Islam, ikatoka azma hii ya Kaaba, watu wakawa hawaishi tena hapa baada ya Nabii Shith kuondoka, kwa sababu kuna bwana mmoja anaitwa Mahlail. Mahlail ni mtoto wa Shith. Shith ana mtoto wake anaitwa Mahlail. Mahlail ana mtoto wake anaitwa Yard.
Yarde ana mtoto anaitwa Arfakhshad. Arfakhshad ana mtoto anaitwa Idris, Nabii Idris. Idris ibn Yard ibn Arfakhshad ibn Mahlail ibn Qinan ibn Shith ibn Adam alayhi salatu wa azka salam. Kwa hiyo alipita Shith akamwacha mtoto anaitwa Qinan, Qinan akamwacha mtoto anaitwa Mahlail, Mahlail akamwacha mtoto anaitwa Arfakhshad, Arfakhshad akamwacha mtoto anaitwa Yadde, alafu akazaliwa Nabii Allah Idris. Sasa huyu Mahlail awwalu man bana al-awtan fi dunya, ndio mtu wa mwanzo kujenga miji katika dunia. Kulikuwa hakuna miji. Mji wa mwanzo uliojengwa ukiitwa Babylon, Babil, aliyeutengeneza huyu bwana anaitwa Mahlail. Kulikuwa kuna miti mingi, yeye akenda akafyeka fyeka miti yote ile Mahlail, baadaye akautengeneza huo mji unaitwa Babil. Thumma suki au thumma sakana fiha shaitan, shaitani akaja akaishi hapa, wakaja akaishi shaitani hapa. Walipogundua watu wa Mahlail kwamba katika ardhi yao anaishi shaitanu, walimpiga vita vibaya sana. Shaitani ikawa hana nafasi, kwa sababu wanaambiwa na wanajua, inna shaitana lakum aduwa fattakhidhuhu aduwa, inna shaitana lakum aduwa fattakhidhuhu aduwa, shaitani ni adui yenu, mfanyeni kuwa ni adui. Sasa kwa kitendo kile Mahlail akamtimua shaitani katika ardhi ile. Kwa hiyo watu wakazaliwa pale. Sasa mji pale ndio ukakua, Maka ikageuka kuwa jangwa tu, kukawa hakuna watu wanakaa tena, wameondoka kabisa kule. Kwa kama kulikuwa kuna alama Shith ameiacha ya Kaaba, basi alama ile fukida, ikapotea. Kwa hiyo wakati ukaenda mpaka kwa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wa azka salam. Na Ibrahim alikuwa hakai hapa, alikuwa hakai hapa Ibrahim, akikaa sehemu za mbali ya pale. Sasa katika sehemu hizo akaondoka, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, kama tunakumbuka kauli yake alipomwambia babake, mimi ninaondoka baba yangu, dhahibun ila rabbi sayahdin, ninakwenda kule mahala ambapo nitakutana na Mola wangu ataniongoza. Thumma intaqala min biladin ila biladin ukhra, Mungu akamwongoza nenda mahala fulani. Allah anataka kumrejesha pale mahala katika sehemu iliyoachwa na kusahaulika, ardhi ya Makka, nenda mahala hapo. Na nyuma kulikuwa kuna makabila mingi sana yalikuwa yanapita, na kulikuwa kuna kabila likiishi hapa lakini baadaye likaondoka, lilikuwa likiitwa Jarham. Kabila hili alikuwa anatoka mkewe Nabii Ibrahim anaitwa Hajar. Bibi Hajar anatoka katika hili kabila linaloitwa Jarham. Na hawa wote kizazi cha Nabii Ibrahim wote wa nyuma waliokuwa wakizungumza lugha ya Kiarabu walikuwa wakizungumza Arabul Mustaghriba. Kuna Arabul Ariba wa Arabul Mustaghriba. Arabul Ariba au Arabul Mustaghriba anasema ni lughatun kanat tuntaqu min qabli Ismail au min qabli maulud Ismail. Kiarabu kinachoitwa Mustaghriba ni Kiarabu kilichokuwa kikitumiwa kabla ya Nabii Ismail kuzaliwa. Wa arabu al-ariba al-arabu allati kanat tatakallamuna an-nas min ba'di mauludi Ismail, wa qad akhadha Ismail hadhihi al-lughata al-arabiyya min fami ummihi. Hii lugha ya Kiarabu Nabii Ismail ameichukua kutoka katika kinywa cha mama yake. Mama yake akitumia Arabul Mustaghriba, lakini akaisarifu lugha ya Kiarabu Sayyiduna Ismailu ikageuka kuwa ni Arabul Ariba. Sasa hii yote wanaozungumza hawa Waarabu sasa hivi ni Arabul Ariba. Arabul Mustaghriba ni lugha ikitumiwa hapo kabla ya kuzaliwa Nabii Ismailu alayhi salatu wa azka salam. Mamake alikuwa akitoka katika kabila linaloitwa Jarham, na hawa waliijenga Al-Kaaba, lakini nayo ilipotea Kaaba ile katika ile orodha waliotajwa malaika Adam, Shith, Jarham, Ibrahim. Ibrahim na mtoto wake Ismailu. Kwa hiyo alikwenda hapa hii ardhi, tulikuwa tunasifiwa vipi? Ardhun fala la maa fi la maa fi wala maakal la shajar la hajar.
Ardhun falat, ardhi ni ya jangwa, hamna mawe, hamna maji, hamna chakula, hamna chochote kile. Akamwambia mkewe Hajar, ibqi huna, bakia hapa, anti wa maa waladi, wewe na mtoto wangu. Inna Allaha amarani dhalik, Mungu kaniamrisha hilo. Mkewe akamuuliza, amuruka rabbuka huna, hapa al-ardu alladhi la maa fihi, la maakul, la hajar, la shajar, la dhil, sehemu hakuna kivuli, hakuna chochote hapa. Sema naam, amarani rabbi huna, hapa sehemu hii iliyoachwa na kupuuzwa, hapa ndipo nilipoambiwa nibaki mimi. Saufa audu ilaikuma, nitarudi kwenu nyinyi. Irrajaani rabbi ilaikuma, Mungu ataponirejesha kwenu. Ibrahimu akaondoka, akaenda huko alipokwenda. Aliporudi mtoto wake akamkuta anatembea, ana uwezo wa kufanya mambo. Ndio ile falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, mtoto alipofikia sasa ule umri ule, ndo wakati Nabii Ibrahimu amemkuta nao, akamwacha muda mrefu. Lakini kuna waqiia zilikuwa hudhura katika wakati ule Nabii Ibrahimu alipoondoka. Qad atisha Ismailu hinama ghaba Ibrahimu, amepatwa na kiu sasa Ismail wakati baba akishaondoka. Sasa ikawa ni waktu dhiq, ikamwambilia amepata wakati wa dhiki kabisa Bibi Hajar. Ikawa taduru miraran tikraran tabhasu libniha maa, anazunguka kulia kushoto anamtafutia maji. Wakanat tas'a, akawa anafanya sa'i, akipanda juu akishuka, mara na Safa, Safa na Marwa, akienda huko anakuta maji yako huko, akienda huko anakuta maji yako huko, lakini kumbe vilikuwa ni vigingi vya jua tu vinafanya kama mfano wa maji, akiwa kwa mbali huwa anaona hivyo. Walakinna bibarakati llahi wa izzatihi inna allaha la yu'jizuhu shay qadir ala ma yaf'al. Fatazamzama almaa min baina rijlai Ismailu lamma ahisat ummihi, mama yake alipokata tamaa alimwangukia Ismail. Akiwa amemwangukia Ismail,
Bihima, hakika ya Safa, ulima huu Safa ni ulima ambapo Mtume ndipo alipoupanda ulima huu akaulingania Uislamu kwa mara ya kwanza. Araaitum law akhbartukum anna khayla nasbahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni, mnaonaje nikikwambieni jabali linataka kukubadilikieni hili, mtaniamini? Qalu na'am, wakasema ndio. Ilikuwa ni katika ulima unaoitwa Safa,
ulima unaoitwa Safa. Mtume alipanda katika ulima huu Safa na ulima wa Marwa, ndipo sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akionekana pia anasai mara saba. Na matendo haya ni ya mke wa Ibrahim ambaye Bibi Hajar. Kwa hiyo mwenye kuhiji au mwenye kufanya ibada ya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hana kidhibiti, hana kizuizi isipokuwa afanye tawaf katika ya milima miwili. Basi alipokata tamaa na kumwangukia mtoto wake Bibi Hajar, akaanza kusikitika. Tarakana Ibrahim, ametuachia sisi hili Ibrahim. Ibrahim ametuachia sisi hili. Walakinna inna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, Mwenyezi Mungu nina imani hapotezi ujra wa waliokuwa na imani. Basi pale pale fatazamzama alma min rijli Ismail, katika miguu ya Ismaili ikaanza kutoka maji, anakokota maji pale, kokota maji mengi kweli kweli. Bibi yule akasikia kutoka katika sikio lake la kulia, akitizama na kutana na maji. Fasharibat alma fakaannama ash-shakhsu alladhi lam yara alma fi hayatiha kulli, alianywa yale maji kana kwamba mtu ambaye hakupata kuona maji kwenye maisha yake yote, kanywa maji yale. Alafu akayachukua akamnywesha mtoto wake, fasharibathu, akamnywesha mtoto yule. Alafu akayatengenezea vizuri kisima.
Kama ni hodhi maalum. Alafu watu wakipita pale, kwa sababu Maka ilikuwa ni sehemu ya mapito tu ya watu, wanapita njia tu pale, hapakai watu. Basi watu wakipita wanawaambia isqina, tunyisheni maji, isqina, tupe maji. Anawaambia hal lakum min ta'ami, Bibi Hajar anawaambia mna nyinyi mna chakula? Wanasema indana, tunacho chakula. At'imna nusqikum, tulisheni tutakunywesheni. Wanatoa chakula wale wageni, yeye anawapa maji. Wakinywa yale maji, yani mutaladhidh bil khushu', yani yale maji yanawabadilisha hali zao, wakayaita maul mubaraka. Haya maji ni maji ya baraka. Fa ba'dhu nnas qad sakanu fiha, kuna baadhi ya watu wakaona bora maisha yao wayatengeneze pale pale. Kwa Bibi Hajar ikawa mtu akitaka maji analeta chakula, yeye anampa maji, analeta chakula, yeye anampa maji. Akaishi hivi hivi Bibi Hajar katika maisha mpaka mtoto wake ana uwezo wa kutembea. Bado Ibrahimu hajarudi kutoka kumlingania Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka siku aliporudi anamkuta mtoto wake Ismail anatembea, ana uwezo wa kukimbia hapa na kule. Ndio maana Allah akasema falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, alipomkuta sasa mtoto wake amefikia kipindi cha kuweza kukimbia kwenda huku na kule, akabakia naye, akamtuma, akarudi, anayakuta yote yale Ibrahim kwa mtoto wake. Faahabbahu mahabbatan jamma, akampenda mtoto wake sana, kampenda Ibrahim mtoto wake sana, hatta jarrabahu Allahu bilimtihan, au hatta jarrabahu Allahu bilimtihan, Mwenyezi Mungu akampa mtihani sasa Ibrahim, ili Mwenyezi Mungu kuona kipimo, hal Ibrahim yuhibbuna am yuhibbu bibni lahu, hivi Ibrahimu ana mapenzi kwetu au anampenda mtoto wake? Tunataka tuone Mwenyezi Mungu alichokuwa anakifanya, anamuotesha ndoto Ibrahim, annahu yadhbahu ibnahu, anaota ndoto anamchinja mtoto wake, chinja mtoto wake. Kila akiamka ile ndoto inamfadhaisha. Limadha anni raaitu fil manami adhbahu ibni, kwa nini mimi ninaona katika usingizi wangu namchinja mwanangu? Latakunanna hadhihi ru'ya au hadha ru'ya min ru'yati ash-shayatin, yaweza ikawa ndoto hii ni katika ndoto za kishaitani. La usaddiquhu, siamini. Amelala siku ya pili akaota tena ndoto ile ile. Ibrahimu karudia maneno yale yale, latakunanna hadha ru'ya min ru'yati ash-shayatin, huenda ikawa hizi ni katika ru'ya za shaitani. Lakini tukaambiwa na mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, ar-ru'ya al-anbiya'u wahyun, ndoto za mitume ni wahyi, si jambo la kawaida. Pale pale fatahawalat ar-ru'ya min al-wahy, akaiona imebadilika ile ndoto yake kuwa ni wahi. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wa azka salam siku hii akaazimia kumfuata mtoto wake na kumwambia, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay. Siku hiyo wamekaa mahala yeye na mtoto wake mbali na nyumbani. Ya bunayya inni, ewe mwanangu, mimi ni mwenye kuona. Inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Hichi kitendo ni istimrar, ndio maana kauli imekuja inni ara fil manami, hakusema inni raaitu fil manami, kwamba mimi nimeona kwenye usingizi. La, inni ara fil manam annahu kana idha nama yara hadha alhulmi, akilala anaiona hii ndoto. Kwa hiyo kitendo kiko katika istimrar, ndoto ile ni ya kila siku. Naona kwenye usingizi wangu anni adhbahuka, kwamba ninakuchinja. Fandhur madha tara, hebu liangalie hili jambo, unalionaje wewe mtoto wangu? Limadha saala Ibrahimu libnihi wa hadha min amri llah, kwa nini Ibrahimu amuulize mtoto wake na hii ni katika amri ya Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu anasema vipi katika Qur'ani?
Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Hakuna khiyari, hakuna ombi, hakuna excuse katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min, ulete amri kwamba unaonaje, unatizamaje, khiyari, ulitizame jambo ile kwa macho. La, kana Ibrahim yuridu an ya'rifa kaifa balagha ilmi au kaifa balagha ilma ibnihi, anataka kutambua mwanawe amejifunza nini kutoka kwake. Kweli basharnahu bighulamin halim, tumembashiria mwana aliyempole, mwana aliyemstahimilivu, mwana anayejua maana ya lutfu. Je, kweli? Ndicho alichokuwa nakitaka kukitizama hicho. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo Islam, Nabii Ibrahim anataka kuona katika nyumba yake, je, imani inatawala au imani imetengwa? Hivyo anamuuliza mtoto wake kwa kinaya kupata kujua anamtambua Allah vilivyo. Fandhur madha tara, mwanangu liangalie hili jambo unalionaje? Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah insha Allah minas sabirin. Ewe baba yangu wewe, if'al ma tu'mar, la shakka dhaka amrun min Allah, ذاك الرسالة أو تلك الرسالة من عند ربنا يأمرك أن تذبح لي. Mwenyezi Mungu anakuambia unichinje mimi. Fadhbahni ya abi, if'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa. Satajiduni ana ibnuka min as-sabirin, utanikuta mimi mtoto wako ni katika wenye subra. Tekeleza amri ya Mola wako baba, mimi mwana wako nipo kwenye wale wenye kusubiria. Basi Ibrahim falamma aslama watallahu liljabin, walipojisalimisha na hili jambo na kujitoa kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahimu akamchukua mtoto wake na kuondoka naye mpaka mahala atakwenda kumchinja. Akatoka nje kidogo ya mji wa Makka, lakini pale pale Makka, ila pembezoni kidogo, kwa sababu Makka pale ni haramun, sifaku dima, ni vibaya, haram antasfaka dima, kumwaga damu pale. Kwa hiyo akatoka kidogo pembezoni mwa Makka, katika sehemu ya madhbah, sehemu ya kuchinja chinja pale. Akifika Ismail anamwambia baba yake, ya abi laqad ista'adadta adh-dhibah li ajli, umeandaa machinjo kwa ajili yangu mimi. Faqayyid yadayya wa rijlayya, naomba unifunge mikono yangu hii vizuri baba, na miguu yangu vizuri. Thumma hajib ala aynaya lialla araka wala tarani litajida alhurmata alayya, kisha yafunike macho yangu mimi nisikuone wewe wala usinione mimi ukanionea huruma. Thumma laqibni bilkibla, kisha nielekeze mimi katika sehemu ya kibla. Wa qul li ummi, na ukirudi nyumbani mwambie mama yangu kwamba la tabkina ya zaujati, usilie ewe mke wangu,
Fa inna ibnaka qad alhaqa ila Allahi ilhaqan jamilan, nenda kamwambie kwamba mwanao kakutana na Allah makutano yaliyokuwa mazuri. Qad alhaqa ila Allah iltiqa'an jamilan, makutano yaliyokuwa mazuri. Alla tahzan, asihuzunike, wala tabki, wala asilie. Ya abi, ewe baba yangu wewe, jaddid sikinak, kitengeneze vizuri kisu chako, lialla tasfaqa dami min thawbik, zisiruke damu zangu katika kiwiliwili chako. Wa idha raaitahu wa idha raahu ummi, akiziona mama yangu, tabki bisababihi, atalia kwa sababu ya damu hiyo. Kwa hiyo kinoe kisu vizuri, unichinje vizuri, damu isiruke sana, isije ikamfanya mama akalia kutokamana na kuona kwake damu hiyo. Ibrahimu katika yale aliyoagizwa na mtoto wake akafanya. Faqayyadahu rijlaihi wa yadaihi, akamfunga mikono yake vizuri na miguu yake vizuri. Fahajjaba basarahu, akamfunga macho yake, lialla yarahu, apate asimuone. Alipomaliza akamlaza vizuri mahala alipomwambia nilaze hapa. Akakinoa kisu chake vizuri, anataka kumchinja. Fajaa shaitan, shetani akaja. Ya Ibrahim, ewe Ibrahim, innaka la rajulun halimun latifun, we ni mtu mzuri. Atusaddiqu biruyati shayatin, shaitani amekuja katika umbile la kibinadamu. Wewe unaamini ndoto za kishetani Ibrahim? Atahtaju ila an tadhbaha ibnak, unataka kumuua mtoto wako. Watusaddiqu ru'yata shayatin, na uamini ndoto za kishaitani. Ibrahimu alipomtizama yule bwana aliyejivisha umbile, yule shaitani aliyejivisha umbile la kishaitani, akachukua mawe, fajamarahu, akawa anampiga mawe kumpopoa, piga kumpopoa mawe pale alipo. Alafu Ibrahimu akaondoka pale akaenda sehemu nyingine, akamwambia tuondoke hapa mwanangu, twende kule, hapa kashakuja shaitani. Akienda kule shetani anakuja tena, la tadhbah ibnak, usimchinje mwana wako. Una mtoto mmoja, mtoto huyo mmoja unataka kummaliza kwa kuamini ndoto za kishetani. Wewe vipi Ibrahim? Ibrahim kampiga mawe pale mahala, akaondoka Ibrahim pale akasogea sehemu nyingine. Sheitani kaja, Ibrahimu akampiga mawe pale. Sheitani alipoona kashindwa kwa Ibrahimu akamkimbilia mke wa Ibrahimu. Wanawake ni kitu chengine sana Waislamu. Kamkimbilia mke wa Ibrahim ili kuweza kumharibu na kummaliza. Akifika shaitani kwa mke wa Ibrahim anamwambia, ya Hajara, ewe Hajara, inna Ibrahima alana yadhbahu ibnaki, Ibrahim wakati huu anamchinja mtoto wako. Fahayya bihi, jilazimishe kwenda kwake, nenda nenda kwake ukamnusuru mtoto wako. Akamwambia, in kana Ibrahimu yadhbahu ibnahu huwa ibnahu ma balu lahu, Ibrahimu ikiwa anamchinja mtoto wake ni mwanawe mwenyewe, sasa kutakuwa kuna nini kwake? Si mtoto wake mwenyewe? Mwache endelee tu kumchinja mtoto wake, basi yatamaliza na yeye atarudi hapa. Sheitani alishindwa kwa mwanamke huyu Hajar. Sio wanawake wa kawaida hawa, wameandaliwa kwa ajili ya yule aliyembora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alimfanya Ibrahim, ittakhadha Allahu Ibrahima khalila, amemfanya Ibrahim kuwa ni kipenzi wake. Na Mtume anasema lau mattakhadha Allahu Ibrahima khalila latakhadhtu Aba Bakrin khalila walakinahu sahibi fil Islam. Lau Mwenyezi Mungu asingelichagua kipenzi kumchagua Ibrahim kipenzi wake, mimi Muhammad ningemchagua Abu Bakr kwa kipenzi wangu, lakini ni sahibi yangu katika Uislamu. Allah akamchagua Ibrahim kwa kipenzi wake, hivyo hata wake zake aliwaandaa.
Kuwa ni wanawake bora. Shaitani ameshindwa kumpotoa Ibrahim. Ibrahim ni mcha Mungu, Ibrahim ni mtume wa Allah, Ibrahim ni mpenzi wa Allah, hawezi kupotoka, na kaekewa mwanamke bora. Kiliwahi kutokea kisa kumuhusu shaitani. Shaitani alikuwa amemuona bwana mmoja kad abada bi 60 aman, bwana mmoja alifanya ibada zake miaka 60. Qaruba darajati tuqa, amezikaribia zile daraja za uchamungu, akawa ni walii wa Allah. Huyu bwana miaka 60 anafanya ibada. Shaitani akaona wivu sana, huyu miaka 60 anafanya ibada, man huwa, nani yeye amekuwa? Shaitani akawa anafikiria ila ayi sabilin, katika njia gani nizitumie, aghru lahu min sabili lkhair, nimpoteshe au nimpotoshe, aghlu lahu min sabili lkhair, njia zipi nizitumie? Ayi sabilin aghwiyannahu, nizitumie njia hizo nimpoteze. Basi akapata fikra, wajada alfikra, akaenda katika dhafi nyingine, yani kuna sehemu nyingine kabisa, unavuka mto unakwenda sehemu nyingine. Hunaka imra'atun hasanatu qad jama'at a'la min alhasan, yani kuna mwanamke katika hiyo sehemu aliyokwenda shaitani, mwanamke mzuri tena ule uzuri ameukusanya wote wote, ajmal niswa, hakuna kama yeye mwanamke huyu mzuri. Basi shaitani kwa kuwa na uwezo wa kuingia katika viwiliwili vya wanadamu, akaingia katika kiwiliwili cha mwanamke huyu, akaanza kumbiringitisha biringitisha, akaanza kumfanya hayupo sawa yule mwanamke. Ikawa katika kila hali wazee wanajitahidi katika kumtibu, kumweka sawa. Shaitani yeye ana malengo yake hapa, anataka kumtoa mtu katika sehemu. Basi siku hiyo shaitani bihaiati adami, katika umbile la kibinadamu, akatoka akamwendea mzee wa yule mwanamke. Hal adulluka ala tabibin yudawi lahu bidawa au yudawi laha bidawa, sikuonyeshi daktari atakayemtibu binti yako kutokamana na maradhi haya? Yule mzee kwa kuwa ndio jambo analolitafuta siku zote hizo, akamwambia dullani, niambie. Akamwambia inna tabiba wujida min dhaffin ukhra fa'ti bihi, daktari anapatikana katika kisiwa chengine kule, mwendee, nenda kule utamkuta daktari mmoja mcha Mungu mkubwa sana. Huyu yeye akishakupewa dawa, akishakumtibu mtu dawa zake zinafanya kazi. Innahu yualiju al-amrad kulliha ma ta'lamuha wa ma la ta'lam, yudawi an-nasu bidawa bisairi adwa, kwa maradhi mbalimbali anatibu, nenda. Yule mzee akamchukua binti yake na kuondoka naye, wakapanda jahazi pamoja na family nzima kwenda kwa yule daktari. Kufika kweli wakamkuta daktari, wakamwambia hal tastati'u an tudawi ibnati bidawaik, unaweza kumtibu mtoto wangu kwa dawa zako? Akauliza malladhi asabaha, kimemsibu nini mtoto wako? Asabahu maradhu shakl, mashakili yamemtanda, yamemjaa katika akili yake. Shaitani akajivisha vazi lake la kishaitani, akamwingia yule mwanamke maksudi ili pale amchezeshe chezeshe, ili huyu mwanachuoni apate kujua kweli na maradhi huyu ya kishaitani. Basi alipojitengeneza shaitani na kuingia katika kiwiliwili chake, akawa anampeleka huku na huku. Basi yule shekhe au yule mwanachuoni au yule mcha Mungu akawa anamkamata yule binti, anamsomea na kumsomea. Basi katika kumsomea mpaka yule shaitani akatoka zake. Baada ya kutoka zake, mcha Mungu akawaambia familia, tayari shaitani ameshaondoka na haturudi tena baada ya kile ambacho mimi nimemsomea katika dua, lakini atahitaji kutumia dawa huyu. Kwa hiyo ninakuombeni mumwache hapa kwa muda wa siku 3 na muje.
Au wale wazee wakasema sawa, hakuna tatizo, tutamwacha. Wakamwacha. Kumbe min warai sheikhu tukha au taqiyun, min warai qalbi taqi, nyuma ya moyo wa mcha Mungu, kad kanat alhub, kulikuwa kuna mapenzi. Kad ahabbaha, kashampenda zamani yule binti, kwa hiyo akataka aachwe pale. Basi shaitani akajitengeneza katika umbile la kishaitani, akamfuata usingizini yule bwana, akamwambia kaifa tara an tadkhulaha, unaonaje ukamwingilia yule binti? Innaha imra'atun hasanatu albahtu la tataqarrar, yule ni mwanamke mrembo, usichezee fursa, yupo nyumbani kwako hapa leo. Cha Mungu yule baada ya kuamka asubuhi, ile ndoto ikawa inampeleka kulia kushoto, kulia kushoto, mwisho akaona mfuate binti. Akamfuata, ghariza zikampanda binti na ghariza zikampanda yule shekhe au yule mcha Mungu, mara akamwingilia. Fadakhala alaiha fahamilat, yule binti akaingiliwa na akabeba ujauzito. Baada ya siku tatu wale mabwana kule wakasema, jamani, leo ni siku ya kwenda kumchukua binti yetu, tutokeni tukamchukueni. Wakatoka kwa ajili ya kwenda kumchukua. Safari yao ni refu kiasi ya kwamba zinawapita nyakati za usiku, mchana. Basi kuna wakati wamelala wale wasafiri kuja kumchukua binti yao, huku walipokuwa kwenye usingizi wakafuatwa na shaitani. Shaitani akawaambia, inna dhaka taqiyun, katika usingizi anawaotesha ndoto, yule mcha Mungu yule, tabibukum, daktari wenu, qad dakhala libnatikum, amemwingilia binti yenu, wa qad humilat, na binti sasa hivi amebeba ujauzito. Yule mtu au wale watu walipoamka asubuhi, kuna mtu akasema, wallahi indi khabarun laqad raaitu fi lailati albariha ru'yan ajiban uridu an unabbiukum, kuna ndoto nimeiota jana, nataka nikuelezeni, sijui niwaeleze au la. Watu wakamwambia ambana, tuambie. Akasema laqad raaitu fi lailati albariha anna ibnatana, mtoto wetu, qad humilat bihimlati shaykh, binti yetu amebeba ujauzito wa yule mtu yule mcha Mungu yule tabibu wetu. Mnaonaje hichi kitu? Watu wote wakasema walaqad raaitu mithla ma raaita, nimekiona kama ulichokiona wewe. Wote wale wakashuku lile jambo. Shaitani akaenda kwa Sheikh mcha Mungu kule, akifika anamuotesha naye katika ndoto yako, anamwambia ya hadha laqad humilat hadhihi albintu, huyu binti sasa hivi ni mjamzito. Waqad arafu ahlaha, na watu wake washajua pengine kama huyu binti atakuwa ni mjamzito. Fa indi alaika ra'yun, mimi nina rai, itumie rai hiyo. Rai gani? Akamwambia amma ra'yu faqtuluhu au faqtuluha, rai yangu mchinje, muue. Basi yule Sheikh mcha Mungu alipoamka moja kwa moja kamfesi binti yule, kamchinja moja kwa moja, kamuua, kisha kamzika. Wale mabwana kule wakawa wana habari ya kwamba binti huenda akawa kweli mjamzito. Walijiliwa siku ya pili kwenye usingizi ya kwamba binti amekufa. Walipoamka kila mmoja anamwambia, jamani, nimeota yule binti ameshauliwa na yule bwana na amezikwa. Sheitani akatoka akaenda mpaka kwa yule mcha Mungu katika umbile la kibinadamu, akamwambia ya hadha laqad adkhalta libinti hadhihi, umemwingilia huyu binti, thumma qataltaha, kisha umemuua. Qad arafat hadhihi alakhbaru kulliha ahliha, hizi habari zimeshajulikanwa na watu wake, wakija hapa kwako itakuwa kesi mno.
Sasa wakikuta mtoto amekufa na kesi kukuangukia juu yako utafanyaje? Hapa shaitani kajivisha umbile la kibinadamu, anamzungumzisha huyu mcha Mungu. Mcha Mungu yule akamwambia, wallahi la adri madha af'al, sijui mimi nifanye nini. Yule shaitani akamwambia, indi alaika ra'yun, mimi ninayo rai. Akamwambia, rai gani hiyo? Mcha Mungu anamwambia shaitani, rai gani uliokuwepo nayo? Akamwambia, awalan fa'lam, kwanza tambua, anna hadhihi alwuqu'a, haya yaliyotokea yote, kad fa'altuha ana, mimi ndio niliyoyatengeneza. Mimi hapa ndiyo niliyoyatengeneza. Nimekuharibia huku na huku ili uonekane mbaya na kwa Mwenyezi Mungu uwe si lolote si chochote. Utakuwa nani wewe ufanye ibada miaka 60 kuniliko mimi? Fa ana shaitanu, mimi ni shetani. Walakinna alaika ra'yun, mimi bado nina rai kwako. Akamwambia, rai yako ni ipi? Ili uokoke na janga hili. Kaili tanja ala hadha al-amr, ili uweze kuokoka katika jambo hili. Fawahid, jambo moja. Bwana anamwambia niambie, anamwambia usjud li, nisujudie. Wewe niporomokee tu. Shetani anamwambia yule mcha Mungu, nisujudie mimi, nakupa njia za kufanya kuokoka katika jambo hili. Yule bwana fasajada lahu, akaporomoka mcha Mungu akamsujudia shaitani. Subhanallah. Baada ya kumsujudia shaitani mcha Mungu yule, shaitani alipoona kashainua kichwa chake akaanza kumcheka yule bwana, alafu akamkimbia mbio nyingi kweli kweli. Akamwambia, limadha tafiru alayya, mbona unanikimbia sasa? Laqad fa'altu ma aradta, nimefanya kile umekitaka. Anamwambia, la, inni bari'un mimma tushrikun, mimi niko mbali na kile mnachokishirikisha, niko mbali na hayo. Laqad sajjadtani, umenisujudia mimi. Kafarta rabbuk, umeshamkufuru Mwenyezi Mungu. Mwana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Wale watu wakaingia, walipoingia wakamwambia yuko wapi binti yetu? Akasema amekufa na nimemzika. Akasema mimi nilimuua na yote yale nimeyafanya mimi. Akachukuliwa yule mcha Mungu akapelekwa kwa mfalme, mfalme akamchukua akampa hukumu ya kifo. Alikuwa mcha Mungu kwa muda wa miaka 60, kwa rai za shetani amemghuri, kwa siku chache tu amekuwa mtu wa motoni. Innamal a'malu bil khawatim, Allahumma ij'al khitmatina khairan, Mwenyezi Mungu jalia mwisho wetu uwe ni khairi, khairi tu. Ahsin aqibatana fil umuri kulliha, Mwenyezi Mungu fanya mwisho wetu ni mwema katika mambo yetu yote tunayoyafanya, yote tunayoyafanya. Basi Ibrahimu alayhi salatu wa azka salam alipoona jambo lile, au shaitani alipoona jambo lile limeshindikana kwa wote wawili, Ibrahimu akaendelea na kazi ya kumchinja, lakini akasikia talbia, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allah. Tusiseme kwa sauti, watu uko nje wasije kuona sikukuu imefika, maana watu wengine hawabipiwi, wasije wakaenda wakakudaini mabaibui na keki za sikukuu. Bado sikukuu Dhulhijja hatujaingia bado. Basi takbira zile zinasomwa, anashuka malaika amembeba caption, kondoo kutoka peponi, akabadilishwa Ismail kwa yule mnyama. Pale pale aliitwa Ibrahim. Fanadainahu an ya Ibrahim, tukamwita Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, mtihani tuliokupa umefaulu na ndoto yako ni ya kweli, umesadikisha. Inna kadhalika najzi almuhsinin, inna hadha lahuwa albala'u almubin, wafadainahu bidhibhin adhim, tukambadilisha Ismail kwa kichinjwa kilichochema ambaye ndio kondoo, akachinja Ibrahim, ikawa ndio siku ya Idi kwao. Unadhani Ingelipita ile sunna ya kuchinja kwa watoto, tungekuwa hai na mtoto angekubali leo, mwanangu, idi hii ni zamu yako, umesikia? Zamu yako idi hii. Anawatizama watoto wake, mara hii huyu hapa, huyu ndo mnofu, apate kumtumia kwenye Eid al-Adha mara hii. Baada ya kusema neno lile, huenda mtoto wako usimsikie tena na wala kumuona. Akatafuta uchochoro maisha yako yote, utamtafuta humuoni, hujui kaelekea wapi. Yule baba yule kashafikuwa na ujuha tena, nataka kunichinja mimi, lakini kumbe ni mambo. Lakini pengine tusingekuwepo, tungekuwa tushachinjwa chinjwa zamani huko nyuma. Kabisa kabisa. Basi kwa kitendo kile Allah kabadilisha. Allah ana hikma, ana hikma iliyokuwa kubwa, hikmatun baligha, kwamba kaondoa mchinjwaji kaleta kichinjwa kilichokuwa chema. Basi Ibrahim, hiyo ndio hali yake. Baada ya pale Ibrahim wakafurahi kwao, na Ibrahim akatengeneza qawaid, Kaaba kalijenga. Anaambiwa wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, akatengeneza qawaid kubwa. Allah anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimayn lak wa min dhurriyyatina muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Hizi aya katika Suratul Baqara ukisoma kama sikosei utazikuta. Walizisimamisha zile qawaid za Kaaba, zijenga vizuri zile Kaaba vizuri, yeye na mtoto wake Ismail, mpaka likamalizika Kaaba lile. Wakaomba rabbana taqabbal minna, ewe Mola wetu tukubalie hili tulilolifanya hapa. Tena akasema sasa waj'al hadha albalad aminan, ujalie mji huu uwe ni wa amani kabisa, wa amani kabisa mji huu. Warzuq ahlahu min athamarat, tena waruzuku watu wake mambo mengi, matunda mengi ya kheri katika mji huu, katika dua za Ibrahim. Na sisi tujalie kuwa ni katika Waislamu wawili tulioshikamana katika Uislamu, muslimatan lak, na vizazi vyetu vyote vilivyobakia. Wa arina manasikana, tuoneshe ibada zetu. Watub alaina, tusamehe madhambi yetu ya nyuma, innaka anta tawwabur rahim. Rabbana wab'ath fihim, hapa Maka katika mji bora, mji wa kheri, umlete mtume hapa. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa yuzakkihim, awafunze watu kitabu, hikma na watakasi watu katika ardhi. Ndio mtume alisema ana dua Ibrahim, mimi mtume wenu Muhammad ni dua ya Ibrahim, dua ya Ibrahim katika ardhi ya Makka. Kwa hiyo hizi ibada zote zilizofanywa pale Makka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa kwake zimewekwa katika ibada za haji. Ibrahim baada ya kumaliza pale wakaenda katika Arafa, ikawa ndio dua zao wameziombea pale katika sehemu ya Arafa. Waj'alna muslimatan laka min dhurriyyatina, muslimaini laka min dhurriyyatina, muslimatan lak. Yote hayo wameomba pale na mengi katika dua zao. Jalia katika ardhi kwa mtume katika Arafa. Na ndio maana kukitoka watu mwezi 9 wanafika katika ardhi ya Arafa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pale huwa watu inawakumbusha ibada zao au wanakumbusha siku ya kusimama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma yaqumu an-nas li rabbil alamin. Na kila mahala Mtume alikuwa anawaambia watu khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu, chukueni kutoka kwangu ibada zenu, fa inni la alqakum ba'da amikum hadha. Hivi ndivyo Ibrahimu alivyokuwa akifanya, na nyinyi chukueni ibada hizi kutoka kwangu, huenda baada ya mwaka huu msikutane na mimi tena. Ilikuwa ni hijra ya Mtume, ilikuwa ni hijjatul wadaa, na baada ya mwaka huo Mtume hakufanya hija tena, famata, akafariki na akaliacha hili jambo kwa watu. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Sisi tuliokuwepo huku tujikithirishie na yale ya khairi. Sidhani tena kama kuna mahujaji wamebakizwa hapa katika ardhi yetu, na kama wapo basi huwa hawana muda, wataondoka.
Tena na sisi tutakobakiwa na kuingia katika mwezi huo wa Dhulhijja, tujikithirishe na ibada, sala, dhikri, Qur'ani na mambo mema yote ambayo tunayatambua, ili kuweza kuwa karibu na wenzetu waliokuwepo kule katika ibada zao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asitupunguzie chochote katika matendo mazuri hayo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika watu wenye imani na ikhlasi iliyokamilika, na atujalie kuwa ni katika watu watakaoingia katika pepo yake biidhnihi wa sirajan munira. Allahumma inna na'udhu bika min adhabika wa nastajiruka rabbana inna nas'aluka al-ula min al-janna ربنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين فاغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم وتب علينا مولانا فإنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.